Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika kipindi hichi cha Ufahamu wa Kristo. Upo na mimi Christian Mosha. Karibu sana tushare maneno ya Mungu pamoja katika kipindi hichi. Leo tutakuwa tuna somo zuri sana linaitwa What is real matter in Christianity? What is really matter in Christianity? Nini hasa tunatakiwa kufanya ndani ya Kristo? Nini hasa tunatakiwa kufanya ndani ya Kristo? Kwa nini tukajifunze what is really matter? What is really matter? Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tumeengage navyo, tumeingia kuvifanya, tumeingia kuvitenda, tumeingia kuvihubiri, tumeingia kuvifundisha, ambavyo hata havina manufaa yoyote ndani ya Ukristo na ndani ya mwili wa Kristo, ndani ya kujenga mwili wa Kristo. Kuna vitu ambavyo, kuna mafundisho ambayo yanafundishwa na kuna maisha ambayo tunaishi ambayo hayana manufaa katika kujenga mwili wa Kristo. Waefeso, Yesu Kristo anasema kuhusiana na karama tano kwamba aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, ili mwili wa Kristo ujenge, ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujenge, na ili kuwakamilisha, to perfect the saint, kuwakamilisha watakatifu kufikia kwenye kimo cha cheo cha Kristo, kwenye Efeso 4 kuanzia mstari ule wa 10. Lakini leo hii tumekuwa na doctrines nyingi, mafundisho ya aina nyingi ambayo hayana manufaa yoyote katika mwili wa Kristo, hayana manufaa ya kumjenga mtu katika imani ya Kristo. Wakati mwingine yamekuwa ni mafundisho ya kuwapa watu hofu na kuwakandamiza na kuacha kile hasa tunachohitajika kufundisha au kile hasa ambacho mwili wa Kristo unahitaji. Kwa mfano, tumekuwa na mafundisho mengi kuhusiana na mambo ya kale yanayozungumzia kuhusiana na falme zilizopita na doctrines zilizopita ambazo zote zile zinatuleta katika utimilifu, zinatuleta katika Kristo Yesu ambaye yeye Kristo ndio mwisho wa sheria zile zote, ndio mwisho wa zile doctrines zote. Kwa mfano, tumekuwa na mafundisho ya ukombozi, but kiuhalisia Mkristo hahitaji ukombozi. Yoyote ambaye anahitaji ukombozi, yoyote ambaye anahitaji ukombozi hasa sio Mkristo, ni yule ambaye bado hajaimani, hajawa na imani au hajamwamini, hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ni mtu ambaye anahitaji ukombozi. Lakini ikiwa ni Mkristo akawa anahitaji ukombozi, nini kile ambacho Yesu alifanya pale msalabani? Ni ukombozi upi ambao Yesu alifanya? Anasema ukiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Paulo anazungumzia kwenye kitabu cha Warumi, anasema mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Ukishakuwa ndani ya Kristo, sasa unachohitajika kufanya ni kuishi yale maisha ya Kristo. Anasema acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Paulo anasema kwenye kitabu cha Efeso kwamba nyie mlikufa pamoja na Kristo, mlikufa pamoja naye, mkazikwa pamoja naye, mkafufuka pamoja naye, mkapaa, mmeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo Yesu. Nini hasa, what is really matter in Christianity? Nini hasa tunachohitaji? Ikiwa kuna doctrine nyingi ambazo zinafundishwa hazimleti, ndio maana hazileti fulfillment, hazimjengi huyu mtu kukaa katika imani hasa. Ndio maana wakati mwingine tunashindwa, wakati huu tunashindwa kutofautisha kati ya Mkristo na yule ambaye sio Mkristo, kwa sababu sura, tabia, mienendo yote inafanana, hakuna utofauti. Ikiwa wote wanaishi wana imani tofauti, lakini bado hauwezi kuona utofauti wa aina ya maisha, aina ya behavior. Hauwezi kuona utofauti kwa sababu tumekuwa na doctrine nyingi, tumekuwa na aina na lifestyle nyingi na mafundisho na namna ya maombi ambayo hasa hayahitajiki, ambayo yanaweza kwa asilimia kubwa hayana manufaa yote katika mwili wa Kristo. What is really matter? That's my topic today. What is really matter in Christianity? Badala ya kufundisha kuhusiana na past tense, we have to teach about present tense. Kuna present truth nilishafundisha kwenye somo la nyuma, na Present truth na past truth. Kuna yale ambao katika maandiko ni truth lakini ni past truth, na kuna yale ambao katika maandiko ni truth ambao ni present. Sasa tumekuwa tukifundisha past truth sana makanisani, watu wamekuwa wakifundisha ukweli uliopita badala ya kudili na ukweli uliopo ili watu waweze kuishi katika maisha uliopo. Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo, anasema kwamba iliandikwa katika nyakati za kale, iliandikwa, ilisemwa katika vitabu vyenu vya kale kwamba mpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi the present truth nawaambia kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Ni nani ambaye anampenda adui yake? Do you have the ability to love your enemy? Can you have the ability to love your enemy? To pray, kumwombea, kumpenda yule adui zako, kumwombea yule unayemuudhi. Katika ili eneo la love, it's what really matter in Christianity. Moja kati ya subject, what is real matter in Christianity is love. To express the love of God. Niko na suggest kwamba somo la upendo wa Kristo, kwa sababu tumeokolewa kwa pendo la Kristo, tunaishi kwa pendo na neema, ni somo ambalo linatakiwa lifundishwe almost kila siku kwa Mkristo, kwa sababu katika upendo kuna kila kitu. Biblia inasema upendo ni utimilifu wa sheria yote. Katika pendo sheria yote imekamilika. Anasema kwamba katika upendo sheria zote zimekamilishwa katika upendo. Katika mpende jirani yako, sheria na torati zote zimekamilishwa katika mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako. What is really matter in Christianity is love, my friend. You can't be in Christianity and hate your neighbor. Hauwezi ukawa ndani ya Kristo ukawa unamchukia jirani yako, ukawa unasali, ukawa unafunga, ukawa ni msengenyaji, ukawa ni muuaji wa nafsi za watu, kukandamiza watu, kuwasemea uongo, kuwachongea. Ukiwa na sura namna hiyo, umbea makanisani, umbea makanisani. What is real matter is love. No matter how much amekuwa mbea, no matter how much amekuwa akifanya vitu vya, lakini lile pendo la Kristo likambeba. Maandiko anasema mrejesheni kwa upendo. I tell you my neighbor, my friend, what is real matter in Christianity is love. How we practice love. Tunakuwa tofauti ni kwa namna ambavyo Yesu anasema ndipo mtakapoitwa watoto wa Baba yenu wa mbinguni. Watoto pale mnapoonyesha ile love ya tofauti, mkiwapenda wale mnaowapenda, mnafanya ziada gani? Mkifanya jinsi wengine wanavyofanya, mkatendea wale ambao wana uwezo wa kuwatendea, mnafanya ziada. Lakini pale mnapofanya tofauti na ulimwengu ambapo hauwezi kufanya kikawaida kibinadamu, ndio pale inapoonyesha kwamba nyinyi ni watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. What is really matter in Christianity is love. How you practice love, how you behave, how you act like the son of God, jinsi unavyotenda kama mwana wa Mungu, ile sura na face ya mwana wa Mungu inavyoonekana ndani yako is what real matter. It's not sio yale maombi marefu unayoomba wakati mwingine, sio zile sadaka nyingi unazotoa wakati mwingine, ni yale maisha unayoishi na neighbor na ndugu waliokuzunguka. Nasema tafuteni utakatifu, tafuteni amani na watu wote, na ule utakatifu, what it's when you find peace with everyone. When you find peace with everyone. Haufanyi kwa sababu unataka kuonekana, hautendi kwa sababu unatenda kwa sababu ni maisha, ndivyo lifestyle, ndio life tuliyogain katika ufalme wa Mungu, ndio maisha tuliyopokea pale Yesu alipotukuzwa, ndio maisha tuliyopokea pale Yesu alipotukuzwa pale msalabani, pale tunapo behave yale maisha. Mungu awabariki sana. Naitwa Christian, karibu tena kwenye kipindi kingine katika jina la Yesu Kristo. Amen.